Watu wana lugha za ajabu. Mtu anafikia anasema kwamba wacha kinuke tu, wacha kinuke. No. Jahilu murakkab. Wewe unataka kinuke mzee? Wewe unafahamu mchezo? Mambo unafanyia mchezo. Hujaona Palestine, hujaona Syria, hujaona hapa hapa juzi juzi hapa nyuma hapa Kongo hapa. Eh? Watu walivyokuwa na matatizo. Wewe unataka, manake hapa ndipo ambapo sisi tunapata wageni wanapakimbilia hapa Tanzania. Kwa chumvi tunaunga mboga zetu mpaka mboga inakolea chumvi, inakuwa tamu, inakuwa nzuri. Unapiga wali, unapiga nini, mboga imekolea vizuri. Je, itakapokuwa ile chumvi yenye kukoleza mboga imeharibika, mboga itafaa? Ndio sisi, ndio sisi. Sasa nataka kuambia ni utulivu ni kitu muhimu. Yule sisimizi yule mdudu chungu yule, ulipokuwa ule msafara Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam unakuja na akili ya yule mdudu pamoja na lile kundi alilokuwa analiongoza, alikuwa ni kiongozi, anaongoza wenzake. Kama unavyofahamu, kila watu na kila kaumu ina kiongozi chake, kiongozi wake. Hata wadudu wao wana viongozi wao, ndege wana viongozi wao, wanyama wana viongozi wao, makundi kwa makundi, kila kabila lina kiongozi chake, kiongozi wake. Na sisi binadamu lazima tuwe na viongozi. Walikulli qaumin had had, kila watu wana mtu wake wa kuongoza. Yule mdudu akamwambia, jamani, ingieni. Anawaambia wenzake, mimi ndio kiongozi wenu, ingieni katika mashimo. Asije Nabiullahi Suleiman akamisagasaga wote mkafilia mbali, hali ya kuwa hajui kama kasaga mtu, kwa sababu hatuna mili ya kutisha. Akisaga akitukanyaga kanyaga hapa, wala hajui maskini kama kakanyaga watu. Udkhulu masakinakum Suleiman wa junudu, msije mkasagwa sagwa mkapondwa pondwa na Suleiman na jeshi lake, hali ya kuwa wala Nabiullahi Suleiman na wale watu wake hawajui. Na alikuwa na kundi la kubwa na majini na nani, amechukua msafara mrefu. Lakini nataka hapa nyuma aliwaambia ingieni. Nabiullahi Suleiman alisikia, yaani Mwenyezi Mungu maneno ya yule mdudu chungu yalichukuliwa na upepo yakaenda mpaka katika sikio la Nabiullahi Suleiman. Akasikia kwamba kuna mfalme na kiongozi wa wale wadudu chungu analalamika kwamba tutawasagasaga. Sasa hapa dawa ni kusimamisha msafara. Akasimamisha msafara kwa ajili ya kumpa amani mpaka walipoingia wote. Nabiullah Suleiman amesimama. Nataka kuzungumzia je umuhimu wa amani, ambao hata mdudu kama yule alikuwa anatafuta umuhimu wa amani. Nabiullah Suleiman alipoligundua hilo na kusimamisha msafara, alichokifanya yule mdudu ni kuchukua kande, kuchukua chakula. Labda kande itakuwa tunasumbuana, kuchukua chakula. Akachukua chakula kisha akapenya penya, akapenya penya mpaka akaingia kwenye msafara wa Nabiullah Suleiman. Kisha akaenda mpaka Nabiullah Suleiman, akaja akaangusha chakula katika mdomo wa Nabiullah Suleiman. Shukran la, kwa sababu ya kumshukuru Nabiullah Suleiman, amemfanyia yule, amepata amani na watu wake wamepata amani. Jamani, msicheze mchezo na mambo ya amani. Msicheze mchezo na mambo ya amani. Nchi ikivurugika, hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba, hakuna cha babu, hakuna cha baba, hakuna cha mwana, hakuna cha mke. Mambo haya yote yatakuwa hayapo haya. Sisi raha yetu ni kufanya ibada, ndio raha yetu. Raha yetu sisi kama walimu kusomesha ilmu. Raha yetu kutoa mawaidha. Sasa itakapokuwa amani hakuna, hakuna cha membari mzee, hakuna chochote. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu, tusichezee amani.